فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mke akiachwa talaka tatu kwa pamoja zinahesabika ngapi? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. At-talaqu thalathu bilafdhi thalathi as-sarih yuhsabu thalathan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun wa minha at-talaq. Jawabu ni kwamba talaka ikiwa itatamkwa kwa lafudhi iliyokuwa wazi ya talaka tatu, kwa maana akitamka mume matamshi ya wazi kabisa kuonesha kwamba ametamka talaka tatu kwa pamoja, basi hizo zinakuwa ni talaka tatu, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba mambo matatu kweli yake ni kweli na mzaha wake ni kweli, na katika hayo pia ni jambo la talaka. Kwa kitamka tatu ya wazi, basi hiyo ni talaka tatu. Na hii ndio kauli ya maulama wengi katika fatwa, na ndio kauli inategemewa kwa wengi katika maulama, na ndio kauli iliyokuwa ambayo nafsi ya mtu inatulia zaidi kuifuata, na ndio kauli ambayo inaweza kulinda maslahi ya ndoa kwa kuwa ni maslahi ya kisheria, na si kauli ya kusema talaka tatu ni moja, ijapokuwa ipo kauli taban, lakini hiyo ni katika miongoni tu mwa kauli za baadhi ya maulama. Kubwa ni hii ya mwanzo ambayo tunasema kwamba talaka tatu ni tatu, midhali imetamka kwa lafudhi au kwa tamko lililokuwa wazi, halichukui maana nyingine yoyote ila maana ya tatu. Inachukuliwa lafudhi yake katika asili yake. Asili ya tatu ni tatu, lakini hakuna asili ya tatu ni moja. Kwa hivyo ametamka hayo, tatu inakuwa imepita katika talaka na inakuwa hakuna kurejea na baada ya hapo tena. Wallahu ta'ala alam.